Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mpenzi mtazamaji wa Swiratwa Online TV. Kama unavyoona tupo Mbagala Zakhem kwa ndugu zetu hawa Takrima Madrasa, ambako leo kuna jambo la makaribisho, lakini pia siku ya kesho ni maadhimisho makubwa kabisa ya kumswalia kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapa hapa kutakuwa na jambo kubwa kabisa, madrasa takriban 11 alikwa ambazo zimealikwa kufika katika maeneo haya kwa ajili ya kumswalia Mtume. Nipo na shekhe kiongozi wa madrasa Takrima kuzungumza naye mawili matatu, vipi wao wamejiandaa, lakini pia kwa jinsi gani ambavyo wameweka surprise kubwa kwa wanambagara, lakini pia kwa Tanzania bara na visiwani. Asalamu alaykum mwalimu.
Wa alaikum salam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wema kabisa.
Tunamshukuru Mungu mpaka sasa hivi. Naam.
Mwalimu, kesho ndio siku ambayo niseme Takrima Day, ambao siku ya kumswalia kiongozi wa umma, siku ya kumsifu yeye kiongozi wa umma. Labda kwako unalizungumziaje katika swala zima la maandalizi Takrima, mmejiandaje?
Takrima kama Takrima tumejiandaa vizuri sana. Kwa hiyo tunaomba ndugu zetu wote, Waislamu wote, kwa wale kwa Waislamu na sio kwa Waislamu waweze kujumuika kuja kumswalia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna jambo kubwa sana, kubwa sana. Kwa hiyo jamani msikose. Kama hivyo kuna ndugu zetu Siratul Mustaqima kutoka Zanzibar, maeneo ya Mpandae pale kwa Bichamlani. Kwa hiyo jamani mkaribie, karibie sana. Kuna surprise kubwa katika hilo jambo.
Surprise?
Kubwa, kubwa, kubwa.
Mimi natamani kama surprise niijue, lakini neno surprise tayari ishakuwa kwenye mabano.
Ndio.
Labda kikubwa madrasa alikwa zilizokuwepo kubwa ni ipi madrasa kubwa?
Ndio. Madrasa kubwa kuna Idhatul Quran, kuna Swifat, kuna Dar es Salaam tu Kariakoo, kuna Manazili, mona bwana, kuna Jabal Swafa, kuna madrasa nyingi tu alikwa. Madrasa nyingi alikwa. Kwa ndugu zangu msikose, yani msikose. Muwai. Kuna vitu hatari. Umeona bwana, mnakuwa muwai, muwai, muwai. Kuna kitu ambacho kipo, kuna biliani ngamia. Kwa Biliani ngamia shekhe.
Biliani?
Umeona bwana, sasa ukikosa maana kuna watu hawajawahi kula ngamia. Sasa mwaka huu tunataka tuwalishe ngamia. Shekhe.
Hii kwa Mbagala au Tanzania?
Kwa Tanzania nzima haikuwahi kutokea watu kula biliani ngamia. Ndio kwa mara ya kwanza takriban madrasa tunafanya hiyo kitu. Kwa hiyo usikose.
Hao Waislamu bwana. Hao ni Takrima Madrasa ambapo wanasema kesho kuna surprise kibao, lakini sana usisahau kuna pilau, sio pilau peke yake, biriani ngamia. Biriani ngamia ndio madrasa ya kwanza Tanzania. Hiyo na nukuu kwamba ndio madrasa ya kwanza watu kesho watapiga biriani ngamia. Mwalimu, nataka kufahamu kitu kimoja.
Naam. Naam.
Kaswida ambayo kesho inataka kuzinduliwa, watu tutaiweza kuimba?
Tutaimba. Tutaimba kwa sababu ipo kwa maneno ya Kiswahili. Mola na kasida ambayo ni moja, sizungumzi sana. Siwezi nikasema, lakini kasida hiyo inatuzungumzia sisi jamii tuliokuwepo hapa. Umeona jinsi gani ya kujua kuishi katika dunia, jinsi gani ya kujua kuishi katika dini yetu ya Kiislamu, jinsi gani ya kumpenda Mwenyezi Mungu, jinsi gani ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kujaliana kwa sisi kwa sisi. Kwa hiyo hii kasida shekhe siwezi nikaifungua, nitaifungua kesho inshallah.
Kesho kwenye uzinduzi.
Yeah.
Nikushukuru mwalimu.
Basi inshallah.
Na mpenzi mtazamaji wa Swirata Online TV, Shekhe amezungumza mengi sana. Kesho hapo Allah akijalia uzima na afya, kuna majambo makubwa ambayo yanakwenda kufanyika. Zaidi ni kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Langu jina ni Ramadhani Saidi, nyuma ya kamera ni Director Aji ambaye anatusababishia kuonekana katika muonekano bora kabisa. Sisi Swirata Online TV, kazi yetu kukuletea kila matukio ambayo yatafanyika kesho ama kuanzia leo. Takrima hapa nyumbani kabisa, tunasema Swirata Mustaqima Madrasa, tupo sehemu salama kabisa inshallah.